Mwenyekiti wa Muungano wa Kimataifa wa Usafirishaji na Ghala la Kenya KIFWA, Roy Mwanthi amekihifadhi kiti chake baada ya kumshinda mpinzani wake Rajab Hamisi. Mwanthi ambaye alitangaza kugombea kiti hicho alimshinda mpinzani wake kwa kupata kura 124 huku mpinzani wake akipata kura 102. Naibu mwenyekiti wa muungano huo Leonard Njiru naye alichaguliwa tena kama naibu mwenyekiti baada ya kushinda mpinzani wake Mohamed Hassan. Njiru alipata kura 117 huku mpinzani wake akipata kura 104 katika uchaguzi uliofanyika katika ukumbi wa Mission of Seamen.
Rajab.
With 102 votes is Mr. Rajab Hamis. Okay. With 124 votes.
Our immediate plan as a KIFWA board or management is to ensure we have a conducive environment for businesses to thrive. When we talk of conducive environment, we mean we must ensure cargo clearance is meant to be very efficient. All the players and the government agencies that intervene on cargo clearance must do their work within the timelines as provided to ensure the Kenyan and the East African using the Port of Mombasa gets value for their money in terms of reduced cost of goods which are imported through Port of Mombasa.
Kwingineko, kamati ya usalama katika bunge